Tutakuwa na somo la kumaliza mwaka linasema mpenyo wa kuinuliwa kiuchumi. Ndio maana unabii wetu unalenga kwenye kula mema ya nchi na pia kelele, furaha na shangwe visikike vinywani mwetu. Huwezi kula mema ya nchi ukiwa katika hali duni inayosababishwa na huzuni wa kimaisha. Unashindwa hata kununua mkate, watoto wako wanashindwa kunywa chai, watoto wako wanakosa viatu, watoto wako wanakosa uniform, watoto wa mtu wa Mungu wanakosa hata shuka ya kulalia. Mpenyo wa kuinuliwa kiuchumi unasema hivi. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 11 na 13. Leo utanielewa. Sema leo nitakuelewa. Amina. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Haleluya. Marko 16 mstari wa kwanza na wa 9. Marko sura ya 16 mstari wa kwanza na wa 9. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeliviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipopatazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo limekuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakasema, kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe. Wakastajabu. Naye akawaambia, msistajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba amewatangulia kwenda Galilaya, huko mtamkuta kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na mshangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Haleluya. Turudi kitabu cha Mwanzo sura 18 mstari wa 12. Nataka nitembee ili niweze kuingia kwenye maombi ya kishindo. Mwanzo sura 12 sura 18 mstari wa 12. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Jibu ingekuwa ni wewe ungesemaje? Mkongwe hazai, lakini Mungu anataka kurejesha furaha na shangwe kwa Sara. Anampa mtoto katika umri uliopitiliza. Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza na wa 7. Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, anena hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika moto, katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza, hautakuteketeza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazi toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Haleluya. Mpenyo wa kuinuliwa kiimani, kimwili na kiuchumi. Mambo mangapi? Tatu. Na ndio maana mwaka kesho utakuwa ni mwaka wa furaha na shangwe. Unaenda kuinuliwa kiimani, kimwili na kiuchumi. Mambo mangapi? Kwa nini? Kwa sababu uko ndani yako na ni uwezo wako ambao Mungu ameweka ndani yako. Kila mtu hapa uwezo wa kuinuliwa, upenyo wa kuinuliwa uko ndani yake. Kila mmoja anatakiwa kujitambua kwamba mimi nina mpenyo wa kuinuliwa ndani yangu, na pia uko ndani yangu, na ni uwezo ulioko ndani yangu na ni wa kwangu. Kila mtu ajue nini unachokiamini na nini unachokiomba. Watu wengi hawaamini na wala hawaoni kile wanachokiamini na hawaoni kile wanachokiomba. Unatakiwa uanze kuona maisha yako ya mwaka kesho yakiwa ya tofauti. Sasa unaona mambo makubwa, unawaza mambo makubwa, unafanya mambo makubwa, maana tayari umegundua kwamba mpenyo wa kuinuliwa kiuchumi uko ndani yako. Lazima ujue ni nini unachokiamini, ni nini unachokiomba, na zaidi nini unachokifanya kwa ajili ya Mungu. Sisi wote tuko kwa ajili ya Mungu, hatuko kwa ajili ya mtu mwingine. Kila mtu hapa yuko kwa ajili ya nani? Ya Mungu.
Nini unachotakiwa kuomba? Nini unachokiamini? Nini utakachokifanya kwa ajili yako na kwa ajili ya Mungu? Amen. Watu wengi wanalia, wanalalamika kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Ima uchumi wao umeanguka au uchumi wao ni mbaya. Mwana wa Mungu, hutakiwi kusema maisha magumu kutoka kwenye kinywa chako kuanzia sasa. Kusema hali ngumu, sina fedha, sina uwezo, futa kabisa. Hizo ni kamati za roho mbaya. Unajua, ukisha kuwa na mawazo yaliyo kinyume na yale Mungu aliyosema, sio rahisi ukainuliwa kiuchumi. Lazima useme mambo chanya, mambo yanayoelekea kulingana na Mungu alivyokupa uzima. Watu wengi wanaomba lakini hawapokei. Kwa nini unaomba lakini upokei? Kwa sababu wewe mwenyewe unajifunga kwa kinywa chako. Unafunga milango yako ambayo Mungu amekupa kama mpenyo wako kwa ajili ya mambo ya kuinuliwa. Usije hata siku moja ukazungumza kinyume na jinsi Mungu alivyokuita. Mungu amekwisha tubariki. Mungu amekwisha tuinua. Tayari tuna mpenyo wa kiuchumi wa kuinuliwa kiuchumi, kimaisha, kiimani, kiroho na kimwili. Vyote viko ndani yetu. Tunatakiwa sisi kukiri uweza wa Mungu juu ya mambo ambayo Mungu ameahidi kwetu na kwamba tayari amekwisha fanya, ili uanze kufanya kitu ambacho Mungu anataka ufanye kwa ajili ya Mungu. Utainuliwa kiuchumi. Maswala nilikuwa nafundisha asubuhi nikasema wachungaji wengi mafundisho yao yanahusu dhambi dhambi. Kile unachokitaja ndicho kinakuwa uhalisia wako. Kile unachokinenea kila siku ndicho kinachokujengea uhalali wa kupata kile unachokikiri. Kama sisi tunakiri kubarikiwa, kuinuliwa, tutainuliwa, tutabarikiwa. Mbona watu wa dunia wanafanikiwa? Kwa sababu mawazo yao yanafanana na kile wanachokitafuta, kile wanachokiomba. Wewe unaamini nini na unaomba nini? Lazima vitu hivi vifanane katika kile unachokiamini, katika kile unachokiomba. Huwezi ukasema Mungu mimi anioni wakati unapumua. Pumzi ya uhai unayovuta, Mungu tayari yuko ndani yako na ndio anayesababisha uvute pumzi ya uhai. Unaposema hali ni ngumu, maisha ni magumu, tayari unajitengenezea ugumu zaidi wa maisha. Lazima useme kinyume cha hali ngumu, useme kinyume cha mambo magumu. Haleluya. Hata kuugua ni hisia. Nilishawahi kufundisha juu ya nafsi. Kama watu mnajua, nilifundisha juu ya nafsi. Nikasema nafsi imebeba vitu vingi, imebeba hisia, nguvu ya maamuzi. Pale unapohisi juu ya jambo baya huwa linatokea. Chochote kile unachokihisi kwamba kimeingia au kinaweza kutokea huwa kinatokea. Kwa hiyo ni muhimu sana kutotembea kwenye hisia, kuhisi jambo baya. Sisi tuna nini tunachokiamini? Nini tunachokiomba? Amini kile unachokiamini. Omba kile unachokijua. Usiombe kitu ambacho hukijui. Amen. Nilikuwa nasema hapa nikakatisha. Wachungaji wengi wanazungumza habari ya miujiza. Wanafundisha habari ya miujiza, namna ya kubarikiwa. Huwezi kufundishwa namna ya kubarikiwa. Unatakiwa ujifunze juu ya Mungu na umjue Mungu na neno lake linasema nini. Baraka definitely zitakuja juu yako kwa sababu unajua mtu anayebariki, unajua Mungu anayebariki. Kwa sababu ukimjua Mungu unakuwa na amani, na ndivyo mema yanavyokujia, kwa sababu Mungu ndiye anayesababisha mema yaje, kwa sababu una amani na Mungu. Unamwamini Mungu, unaomba kile unachokijua, unaomba kile unachokiona. Hatuombi vitu ambavyo hatuvioni.
Mimi siwezi kuja hapa nikaanza kuzungumza vitu ambavyo sitakuwa navyo, sitaviishi. Ninazungumza habari ya maisha yako ambayo yatakuwa na ustawi mwakani. Haya ya. Kwa nini maisha yako yawe na ustawi? Leo ujue mpenyo wa kiuchumi kwenye maisha yako, mpenyo wa kuinuliwa. Mungu akuinue kama alivyomuinua Ibrahimu. Mungu akuinue kama watangulizi wetu waliotangulia. Sikiliza, usifunge mlango wako wa maisha kwa kusema vitu vilivyo kinyume. Upenyo wetu kwa ajili ya kuinuliwa na kwa ajili ya kubarikiwa uko ndani yetu. Nini ambacho tutakwenda kukiri leo? Tunaposema leo tutaomba maombi ya kishindo. Binti amesema nilianguka na mapepo. Ana miaka huyu kanisani. Ni kosa kubwa sana kwa mtu wa Mungu kuanguka na mapepo. Kosa kubwa. Huwezi kupata fedha, huwezi. Yaani wewe umenajisika, kataa kupagawa na mapepo. Na mapepo yanamwendea mtu ambaye ana mawazo ya kimaskini. Ndoto zozote unazoziota za kuweweseka ni umaskini. Nakataa. Unini umaskini? Hapo ukijaa fedha ukabadilisha maisha yako, mfumo wa kula kulala. Nenda kaangalia anakolala. Sasa hivi mwende na huyo mama, sasa hivi mwende, wa mama wawili mwende. Utakimbia. Na hata nikimsema kesho asije. Maana nikitoaga mifano hapa wa warudi. Ameniaibisha yule baba. Wa mama wawili mwende naye. Nenda kaangalia anakolala, utakimbia. Pesa zitakuja. Yeye ana mawazo ya mapepo tu. Mishale inaruka inatoka kwetu na ndiye anayowaza tu. Huko kanisani humo kila siku hayo hayo. Nikuja mbele. Hapo ni mwanaume eti linatundika ngoma hapo. We, unalala mapepo. Mimi kabla si ya, lazima mwanamke nikutoe pepo. Nalala pepo alafu nilifurahi ni bure. Aya ya. Ibrahimu aliamini Mungu katika kila alichoambiwa. Shida ya watakatifu ni kutokuamini kile Mungu alisema. Unajua kila kitu kilishaandikwa kwa ajili yako, kinasema juu yako. Leo nilikuwa nasema hivi, Biblia hii tunaita maandiko matakatifu. Ukiacha hapa haiwezi kutoka, itabaki hapa hapo milele, iko hapo mpaka ioze. Lakini ukiamua kuapply kila ambacho Mungu ameandika humu kikafanyika kuwa cha kwako, ukakiamini kama Mungu alivyosema, utainuliwa. Utafanyaje? Neno la Mungu lazima liwe na mafunuo yenye uvuvio wa rohoni, yaweze kukaa ndani yako, ya kufanya sasa wewe kuwa mtu wa kubadilika, kuyafanyia kazi. Ndio imani, kuamini kile unachokiamini, kuomba kile unachokiomba, kile unachokiona. Hapa watu ukiwaambia waombe, wanakuambia madudu tu. Naomba baba yangu aache ulevi. Muache anywe mpaka afe. Kwani kuna shida gani baba yako akiwa mlevi? Inakuondolea nini? Inakupunguzia nini? Unajua wewe usihangaike na vitu ambavyo havikuhusu. Mimi hapa siwezi kuomba baba aache kuomba kusali kwa rozari. Siwezi, kwanza sina muda. Niliombaga huko zamani, mwisho nikajiona mjinga. Yule kakulia huko, jamii yake ni hiyo, hawezi. Nikafundishwa somo moja la kijeshi, mbwa mzee akubali mafunzo. Mbwa mzee akubali. Ukimwambia bweka, anakimbilia mifupa. Anakimbilia nini?
Sasa keshazoea mifupa, sasa utataka umbadilishe kwa nguvu, utajitoboa tumbo, mwisho utapata vidonda vya tumbo eti kwa sababu unataka baba yako abadilike. Wewe shughulika na maisha yako, tengeneza ukoo wako, tengeneza familia yako, waanze maisha mapya, wamjue Mungu wako. Tumia message, oh baba, naomba sasa, nina miaka 4 sijui 5 toka nimeokoka, lakini baba abadiliki, sijui nifanyeje, nisaidie na mimi niombe. Nimemwambia muache. Hangaika. Baada ya kuombea mambo yako ufanikiwe, ujenge nyumba, watoto wako wasome, unahangaika na baba yako. Hivi mimi nianze kuhangaika na baba yangu ana miaka 90 eti aokoke? Ili aokoke afanyeje? Kama Mungu amemtengenezea maisha ya uzima wa milele, ataingia. Wewe ndio utamsababisha aingie, lakini sio kuacha pombe. Pombe sio dhambi, nikwambie sasa kwa taarifa yako. Kama uniambie pombe imeandikwa wapi ni dhambi, sijakwambia ukanywe, pumbafu. Maana anaweza akatoka hapo sasa, baba amesema sio dhambi, kanywa uone utakapotembea na chupi kichwani. Haleluya. Haleluya. Ibrahimu aliamini kile Mungu alisema. Watu wengi hawajaelewa hata mafundisho yangu. Nimekuwa nikisema hivi, ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, sharti usikie Mungu amesema nini juu yako, alafu ufanye kile alichosema, utafanikiwa. Shika sana hilo neno. Sikia kile Mungu anasema juu yako, fanya kama alivyosema, utafanikiwa. Hiyo ndio kanuni. Baraka haziji kwa sababu unatoa, lakini neno la Mungu linasema nini juu ya kutoa? Neno la Mungu linasema nini juu ya maombi? Maombi yapi unayaomba? Ndio maana nimesema unaamini nini, unaomba nini? Kama wewe unaomba tu vitu ambavyo havina msingi, utapoteza muda wako. Eti unafunga na kuomba, unamwombea baba yako, unamwombea mama yako. Biblia inasema hivi, wabarikini wanaowaudhi, waombeeni wanaowalaani. Mambo haya unawaombea nini? Unawabariki, unawabarikije? Sikiliza. Kama Ibrahimu aliamini kile Bwana alichomwambia ya kwamba iko siku atakuwa baba wa mataifa mengi, aliamini. Wewe unaamini nini ambacho Mungu alisema na wewe? Wengi hapa hatujui Mungu amesema nini. Toka ameokoka hajui Mungu alisema nini. Ibrahimu aliamini kile Mungu alimwambia kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Lakini mama yetu Sara, yeye alikuwa amekwisha kata tamaa. Na leo nimefundisha nikasema, usije ukajikatisha tamaa, ni sumu. Nini? Sumu ya kufanikiwa kutimiza malengo yako. Usijikatishe tamaa kwamba nimezeeka. Bado unazo ndoto za kufanikiwa. Mimi hapa nina maono makubwa. Ninaweza nikafanya wonders kwa muda wa miaka 10, bado macho yangu yanaona na meno yako kinywani, nikafanya vitu vikubwa. Wewe kijana bado uko hapo unasuasua. Sara alikuwa ameshakata tamaa kama wewe ulivyokata tamaa. Unaweza ukatumia akili za kibinadamu kulingana na mazingira yako unayoishi, uliyokulia na hali yako ulionayo sasa hivi. Hivi kweli na mimi nitakuja kununua gari? Hivi kweli na mimi nitakuja kujenga? Hivi kweli mimi nitakuja kuzaa nipate watoto? Akili zako zina mipaka. Mwanadamu wa tabia ya mwilini huwaza kama mwili wake ulivyo. Kadiri anavyochoka, anavyozeeka, ndivyo anavyojikatia tamaa. Usithubutu kukata tamaa kama Sara. Baba wa imani Ibrahimu, yeye alimwamini Mungu katika kila alichosema. Alisema utakuwa baba wa mataifa mengi.
Akaamini juu ya uzao wa mataifa mengi. Sara kanacheka kule, kanasema mimi niwapo mkikongwe nitakuja kupata mtoto na furaha na mume wangu. Mungu akasema subiri nije nikushangaze. Siku malaika wameondoka, mvuto kwa Sara ukawepo. Mzee akamwambia sogea. Miaka 75 kitu kikalitika. Miaka 75 umeshakuwa katoto. Si ni kweli? Katoto. Usijikatishe tamaa. Acha kufikiri kimwili, kibinadamu. Fikiri kama Mungu anavyofikiri, ona kama Mungu anavyoona juu ya yale aliyosema juu yako. Yashika, yaamini, yaombe hayo ambayo Mungu amesema. Sema Mungu ulisema. Ndio maana tuna maombi ya kishindo hapa jioni. Tunamaliza mwaka kwa kishindo. Hatujawahi kumaliza mwaka Alhamisi. Leo ndio Alhamisi ya kwanza na ya mwisho kumaliza mwaka. Nimeona nilete hili somo nisianze kufundisha habari za mapepo. Mimi unajua hakuna kitu kinanikera kama kuona mapepo humu. Yaani mimi ninasikitika kuona wana wa Mungu wanaanguka na mapepo humu. Unajua ni uchafu. Mapepo ni nini? Ni uchafu. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda anakuzurura huko akitafuta mahala pa kukaa, akipakosa huirudia nyumba yake iliyosafishwa na kupambwa. Kwa nini arudie hiyo nyumba? Na leo iwe mwisho. Kama ni kishindo kiwafukuza hao mapepo. Kama ni kupona, moja kwa moja upone. Uanze maisha mapya. Uvae nguo ikukae. Uwe na mvuto, upate mwanaume ambaye anapenda mvuto wako, akuoe, ukae na mume wako. Unaanza, oh, niliolewa na mwanaume fulani akaniacha. Hii nyumba ya 4. Na huyu naye sasa anipendi. Mvuto hamna. Leo tuomba mvuto uingie humo ndani wakuone. Hasa kama unafanana bati. Na wako wengine hapo wanacheka. Hivi kweli huyu baba naye? Mimi kweli naweza nikawa na mvuto nikaolewa. Unaolewa. Wako wa kwako wapo wanaofanana na wewe. Mungu anakutengenezea mwanaume anayefanana na wewe. Mungu anakutengenezea mwanamke anayefanana na wewe. Wapo. Kuolewa nyumba 5 utafika mahali niliwahi kuwapa ushuhuda. Mama mmoja alikuwa kahaba. Si mnasema malaya? A prostitute. Alikuwa anaishi Chalinze, ndio nyumbani kwao. Na wajua wale watu wa pale Chalinze. Waswahili wamefundishwa ujando na unyago, wanajua mambo fulani. Kila lori, kila mwendesha lori wa Rwanda, wa Burundi, wa wapi, alishapita hapo. Mabaa yote alishafanya biashara ya. Lakini siku moja akampata mwanaume wa Kichaga, sio alitokea wapi? Huko huko Chalinze. Kamkuta ba, akamwambia mama, naona wewe unafaa kuwa mke wangu. Yule mwanamke akamwambia hivi, mimi nimelala na wanaume wote, malori haya yote unayaona yanalala hapa, mimi wote hapa nishatembea nao, na wanaopita wanapitaga hapa. Mimi ni nyumba ya wageni, mimi ni kitanda cha guest house. Yule baba wa Kichaga akamwambia, mimi ninaona wewe utakuwa mke wangu, sijali ulipitiwa na katapila na alikuwa hajawahi kuzaa wala hata mimba tu ya kusingiziwa akatoa hajawahi. Yule bwana akamwambia, nakupeleka Dar es Salaam, utakuwa mke wangu. Yule mama akakubali. Akamwambia, tabia zangu zote chafu utazivumilia? Akasema, mimi nimesema.
Wakaenda Temeke. Siku moja pale kwa marehemu mchungaji Saru, akawa marehemu Kurora anahubiri. Yule mama akasema, ngoja nisogee hapa nisikilize ujumbe. Ndio siku yake hiyo. Akaokoka, akapata mimba ya mtoto wa kiume. Mwanaume akamwambia, si nilikwambia? Si nilikwambia? Wakaja wakajenga. Yule baba sasa akaanza kufungua maduka ya spare parts na nini, wakajenga jirani na mimi pale. Siku moja naona mwanamke anakuja, anatafuta mara pa kusali. Akanambia, baba, nataka nikusimulie historia yangu, univumilie, unisikilize. Kanisimulia vyote. Akaniambia, nimeshapata mtoto wa kiume, nataka mtoto mwingine, na hapa natafuta kanisa la kusali, niombewe tena nipate mtoto. Mungu sio Asumani wala Abdalla. Tukamuombea akapata mtoto. Nataka nikuambie, maisha yako ya nyuma Mungu hayaangalii, anaangalia mwanzo wako mpya sasa. Anaangalia mwanzo wako mpya. Mungu yuko tayari kukuinua. Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi watu wanakuonaje, wanakuita nani, Mungu atakuinua leo. Upako wa kuinuliwa leo utatembea. Mungu anatengeneza historia mpya. Huyu mama Sara, nafikiri alikuwa na mashaka kama ulivyo na mashaka wewe. Usiwe na fikra za kibinadamu, usiwe na mawazo ya kibinadamu, uwe na mawazo kama ya Mungu, ya upenyo wa kuinuliwa kiuchumi, kimaisha, kiimani. Mambo mangapi? Kama tujuavyo, kila mlango una funguo zake. Vivyo hivyo, mlango wa kuinuliwa kwako wa mafanikio ndio utakaokupa mpenyo wa kuinuliwa. Mtakatifu, mtakatifu uliyeko, utakayekuweko milele yote. Wewe huna mfalme zaidi yako, huna baraza la mawaziri, huna serikali ya kuchaguliwa kama wanadamu wanavyochagua serikali zao. Unaitwa Mungu wa dunia yote, the God of universe. Vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni vya kwako. Uumbaji wako haujawahi kukosolewa, na kazi yako huwa ina makosa. Na leo umesema utatupa upenyo wa kuinuliwa kiuchumi, kiimani na kiroho pia. Katika mambo haya matatu, sisi watoto wako tunachotakiwa kufanya, tunaenda kujitoa 100% kama sadaka, kama dhabihu iliyo hai, takatifu ya kukupendeza. Ndio ibada yetu yenye maana mbele zako. Na kwa kuwa mwaka unaokuja, ili tuweze kula mema ya nchi, ni lazima tuwe watii. Ukiamini na kutii utakula mema ya nchi. Baba, utupe kuamini, utupe kutii, ili tuweze kula mema ya nchi sawa sawa na neno lako. Umesema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha, waichukuapo miganda yao wanaporudi kutoka kwenye kuvuna. Tunaenda kujitoa mwaka huu kabla mwaka mpya hujaanza. Maisha yetu yote, vitu vyetu tulivyo navyo, mawazo tulionayo, tuwaze kama Mungu unavyowaza, tunene kama unavyonena, tusiwe wasemaji, tusiwe waongeaji, bali tuwe wanenaji. Tunaotabiri juu ya yale ambayo Mungu umesema. Ibrahimu mtumishi wako ulisema naye Ukamwambia, akakuamini, na alipokuamini akatekeleza kile ulichomwambia. Ukasema, nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa baharini. Na watoto wako waliohudhuria ibada hii ambayo itakuwa ni ibada ya kishindo kitakachosababisha kamati za roho mbaya zilizowaonea kwenye maisha yao, zilizowatesa kwenye maisha yao, zilizowadhulumu mali zao, zilizowaonea bila sababu. Leo kamati za roho mbaya, yawe mapepo, yawe magonjwa, chochote kile ambacho ni kamati ya roho mbaya kilichokunyima raha, kilichokunyima furaha, kilichokunyima amani, leo kianze kuchomoka kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho kimetoka ulimwengu wa giza kukusababisha wewe usimuone Mungu, usimfurahie Mungu, chomoka kwa jina la Yesu. Watu waweze kuwa huru, wafunguliwe milango yao ya baraka, wafunguliwe malango yao. Yeyote yule anayekuonea, yeyote yule ambaye amekutesa, yeyote aliyesababisha hali yako ya maisha, yeyote aliyekusababisha unungunike, hiyo kamati inavunjwa kwa jina la Yesu. Tunavunja kamati za roho mbaya zozote, magonjwa, mapepo, majini, watu wachawi, wewe mwenyewe uliyekuwa na fikra mbaya, ukijinenea maneno mabaya, ukijitabiria maneno mabaya, leo hiyo kamati ivunjwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ulikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Na tunapomaliza mwezi huu wa 12, mwezi wa shukurani, baada ya kututia nguvu, na tunaomba Mungu utupe nguvu za kupata utajiri kama ulivyosema. Wewe ndiye utupae nguvu za kupata utajiri, ili tuweke kwenye matendo hizo nguvu, tuweze kuutafuta huo utajiri, tuweze kuupata huo utajiri, tuweze kuutumia huo utajiri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba uliyeumba mbingu na nchi, tunapohitimisha mwaka huu kwa maombi ya siku ya leo, ninaomba kishindo kikubwa kisikilikanike kwenye masikio ya rohoni, kwenye masikio ya mwilini, hata huko tunakokaa. Kishindo. Kishindo, sema kishindo. Sema kishindo. Kishindo cha kuvunja kamati za roho mbaya, cha kufukuza mapepo, cha kufukuza majini, cha kufukuza magonjwa, cha kufukuza umaskini, cha kufukuza ujinga, cha kufukuza kila watu wabaya waliokuinukia, watesi waliokuinukia, maneno mabaya walioyasema, uchawi wao waliokuloga, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kufilisika hazitakuwa haki yako. Roho za magonjwa hazitakuwa haki yako. Roho za kuteseka hazitakuwa haki yako. Roho za kunenwa vibaya hazitakuwa haki yako. Roho za kusemwa semwa, roho za kupigwa, roho za kufukuzwa, roho za kukataliwa hazitakuwa haki yako. Kamati ya roho mbaya leo tunavunja kwa jina la Yesu. Vunja kamati ya roho mbaya, vunja kwa jina la Yesu. Iwe mahakamani, iwe gerezani, iwe polisi, iwe kwa wanasiasa, iwe kwenye serikali, mahali popote, kamati ya roho mbaya tunaivunja CCM, tunaivunja Chadema, tunaivunja NSIT, tunavunja kila chama cha siasa. Vunja kamati ya roho mbaya kwa wale wanaoendesha magari, wanaoendesha mapunda, wanaoendesha malori, wanaoendesha bajaji, wanaoendesha bodaboda. Kamati ya roho mbaya iliyoshika mioyo yao tunavunja. Fisi, majoka, nge, mapepo kila mahali. Vunja kamati ya roho mbaya, vunja kwa jina la Yesu. Yeyote yule anayekuwazia mabaya jioni ya leo, hiyo kamati ya roho mbaya vunja, vunja, vunja. Vunja, awe mama mkwe, awe baba mkwe, awe shemeji, awe nani, awe mdai wako, awe mdeni wako. Vunja kamati ya roho mbaya inayokupangia kukupeleka mahakamani, inayokupangia kupeleka polisi, inayokupangia kukushtaki. Vunja kamati ya roho mbaya.
Vunja kesi, vunja mashtaka, vunja hukumu, vunja magonjwa, vunja watesi, vunja ajali, vunja mikosi, vunja maneno mabaya, vunja kwa jina la Yesu. Jioni ya leo usikie yule aliyekushtaki kwamba ameaga dunia, kwamba ametoweka duniani. Kamati ya roho mbaya vunjwa. Sema, Bwana Yesu, umesema leo utatupa upenyo wa kuinuliwa. Nataka nguvu, nguvu za upenyo wa kuinuliwa. Amen. Shangilia.